Waislamu nchini leo wamejiunga na wenzao ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya Eid Ul Adha, huku wito wa amani, upendo na heshima ukishamiri kwenye majukwaa mengi. Makundi ya waumini yalijumuika kwenye viwanja na misikitini kwa sala ya Eid iliyokamilishwa na tamaduni ya kuchinja. Miswaleh Zingizi amesoma taarifa ifuatayo.
Allahu Akbar.
Waislamu hapa nchini walijitokeza kwa wingi kwa ibada ya sikukuu ya Eid Ul Adha. Hapa jijini Nairobi, kamati ya msikiti wa Jamia Mosque iliongoza swala katika uwanja wa Saali, ambapo maelfu ya waumini walifika kwa ibada hii ya asubuhi.
Observe, preserve unity. In unity there is strength. Let us observe unity. Let us live in peace and in harmony with all those who we reside with from other faiths, from other religions. Let us promote the good message of Islam.
Watu kubaki ndugu moja, Waislamu wote ni kitu kimoja, na hizi ikhtilafu ni jambo ambalo linaweza kutokea katika masaili ya kielimu. Watu wanaweza kukosana, huyu akawa na rai hii na yule mwingine, lakini udugu wetu unabaki pale pale, wala huondoki.
Kadhi Mkuu Sheikh Abdul Halim Hussein akiungana na Waislamu katika kaunti ya Mombasa kwa ibada hii inaambatana na ibada ya kuhiji katika mji mtukufu wa Maka.
Nasihi, hii ni siku ya furaha na dini yetu, ibada zetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusherehekea kwa njia za halali. Kwa hivyo tusichanganye siku ya furaha na maasi tukaenda tukaharibu fadhila zetu, kama tunavyoona siku matukufu hii, na hili ni kubwa, ni katika Idi kubwa kabisa, inaendelea siku tatu mfululizo.
Kaunti ya Garissa, waumini pia walijumuika viwanjani kwa ibada hii maalum. Sikukuu ya Eid Ul Adha au Eid Ul Hajj huadhimishwa kuambatanishwa na waumini wanaoelekea kwa ibada ya Hajj, ambayo ni nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu, ambayo hukamilishwa na ibada ya kukwea mlima Arafa ulioko Mecca, Saudi Arabia. Kwa tamaduni ya kuchinja, ibada hii inahusishwa na kisa cha Mtume Ibrahim alipooteshwa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumtoa kafara mwanawe Ismail kama ishara ya utiifu kwa Maulana. Hapa nchini shughuli ya kuchinja na kugawanya nyama iliendelea katika sherehe hizi za Eid Ul Adha. Miswaleh Zingizi, Runinga ya Citizen.